Yo, inakuwaje? Ni time nyingine tena ya Ghetto. Mi naitwa Ghetto Boy Msanuaji John Jackson, na leo niko na one of the best comedian in the country. Anaitwa Ndaro. E bana, inakuwaje mwanangu?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Hivi haukutaka kutengeneza jina jingine labda la kwenye labda la kutunga, umeona, kwenye sanaa yako, kama tu jina lako official ambalo lipo kwenye majina yako yale ya nanili ya cheti cha NIDA ndo uyatumie.
Nafikiri kuna nguvu kubwa sana kwenye jina la ukweli.
Ehe.
Ya majina nafikiri yanabebaga baraka fulani. Unajua kuna majina ambayo mtu anaweza kuwa umepewa ambao unalitumia lina nguvu sana kuliko hata jina ambalo utajitungia. Unajua hata Mungu mwenyewe anapokuwa na bless kitu, ana bless kutokana na wazazi. Bana, huyu alimuita ni Juma, ndio?
Ndio. Eh. Eh.
Huyu alimuita ni Juma. Kwa hiyo mimi sasa hivi nambariki Juma.
Eh.
Mdau anajiita John Jackson.
Umeshajibadilisha yani.
Ushabadilisha jina. Kwa hiyo Mungu anashinda kujua kati ya huyu na huyu ni nani. Unajua vitu kama hivyo.
Ni nani sasa?
Kwa hiyo unapokuwa na jina specific hata Mungu mwenyewe anajua aanzie wapi kwenye kubariki. Yeah. Kwa hiyo ndio maana ikabidi ni base na jina ambalo kidogo nimepewa na wazazi, nendao mpaka mwisho ndio kidogo lina baraka, si unajua?
Eh.
Na ndio maana hata Instagram akitaka kuverify lazima uweke jina lako.
Eh. Halisi
Yeah, kwa hiyo kuna nguvu sana kwenye jina halisi.
kuliko majina ya AKAs na vitu kama hivyo.
Yeah.
Safi. Unafanya vizuri sana mwanangu. Sasa hivi mimi ni moja kati ya watu ambao before sijalala lazima kwanza niangalie, okay, hebu ngoja niangalie Ndaro kaposti kitu gani cha kuchekesha hapo hapo, ndo mambo mengine yaendelee.
Shukran sana. Yeah. Noma sana.
Ilikuwaje ukajipata yani kwamba bana mimi nadhani natakiwa kuwa nifanye mambo ya comedian, kwa sababu before ulikuwa ni mwalimu.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo mchakato kwanza kutoka kwenye ualimu hadi kuamua kujikita kwenye comedian? Kwa nini usinge stick tu upige mbaga zako za uticha nini maisha yaende?
Kwanza mimi toka nasoma nilikuwa na spirit za kaustar. Mimi nilikuwa star toka nasoma, yaani nakwambia kila engo ambazo nilikuwa napita.
Acha.
Kwanza mtaani kwetu ambapo napoishi mimi nilikuwa star. Yaani wananijua yani kwa makampeni maneno, unajua? Yaani kuna watu fulani ambao kwenye kundi letu akiwepo fulani tunakuwa naamsha, unajua ile.
Ndaro.
Nikatoka hapo nikaenda shule, yani I mean secondary. Secondary nimefika pale, nilifika tu form 1. Mpaka kuna graduation ya form 4. Nikaona siku kuna masuala watu wanaimba, watu sio wanaigiza, sio wanafanya nini. Nikaona hivi siwezi kupata kitu cha kuwafanya watu wanijue kama mimi niko hapa hivi. Nikamfuata mwanangu, bana mimi naimba. Kweli eh. Wakaniambia basi poa utaimba, wakaniandika, nikaenda kutunga wimbo wa kuaga. Nikarudi, ndo kwa mara ya kwanza hapo ananipa mic nichane. Wakanipa mic nikaimba, wakakubali. Tunakaelewa kabisa.
Wakaitika.
Wakaitika. Kuanzia siku hiyo shule nzima ikanijua. Nimetoka hapo nikaenda kugombea, nikagombea academic, niko form 1 hiyo. Nikapita. Kwa hiyo kuanzia form 1 mpaka form 4 nikawa academic wa shule. Huku ni msanii. Kila nani event natafutwa. Kwa hiyo ustar ukaanzia pale, yani shule nzima mimi ni star, wananijua.
Hatari.
Nikatoka hapo nikaenda chuo. Baada ya kufika chuo na tena nikaenda na mitikasi za kuimba imba hizi hapa. Na yenyewe kanisaidia nikaenda chuo kizima kaka kinanijua Ndaro ni nani.
Kwa ulikuwa na mchanaji au ulikuwa unaimba tu muziki?
Nachana, yani nilikuwa nachana.
Ah, michano.
Alafu nilivyoenda na shule, nani I mean chuo. Nikaanzisha na program moja, so mimi naimba na nani na talent kibao, hata kuchora mimi nachora. Kwa hiyo nikaanzisha mchezo mmoja kama anaofanyaga kana Masudi Kipanya wa vikatuni vile.
Okay.
Nikanafanya natengeneza vibonzo vya kuhusu maeneo ya chuo pale pale hivi. Kwa vile vitu vika interest mpaka kwa wakufunzi, unajua ile. Kwa hiyo mtu akiamka asubuhi kabla hajafanya chochote anapita kwenye notice board. Leo Ndaro hajaandika chochote. Ile tena ikanipa jina mpaka na cheti, nilipewa cheti na chuo.
Acha bana.
Ya, kwa hiyo nikawa spirit ya ustar sana. Nilipomaliza chuo nikarudi mtaani nikasema sasa ule ustar bado nautaka. Tunafanyaje hapa?
Ndio.
Kwa hiyo nikaangalia kwa vyovyote vile lazima nitafute nini?
Ustaa.
Watake wasitake watanijua. Yaani nilishamalizana na chuo moja kibongo bongo sasa. Ndio nikaanza kuangalia, ndio chanzo cha kuanza kufanya mambo ya stand up comedy. Stand up comedy mimi niliona kwenye social media Cheka Tu wanaofanya kaza, mbona hiki kitu anachokifanya mbona naweza, sababu mimi kipindi nasoma nilikuwa na uwezo wa kufika labda nikakuta kundi sehemu fulani.
Mimi naweza.
Nikaanzisha kundi langu na watu wawili tu. Nikaliamisha ile kundi lote ikaja kunisikiliza mimi.
Bana.
Porojo nini, stories za uongo na kweli.
Maneno kibao.
Watu wana enjoy, watu wanacheka, unajua ile. Nilikuwa na uwezo, yani ilifika wakati paka sababu mimi shule nilikuwa mtu wa matibuzi sana. Yaani kiamua nikutibue wewe John Jackson mpaka unanuna kabisa, unachukia na shule. Kwa hiyo ikafika wakati mpaka walimu kuna namna wakikorofishana mle ofisini, mbona dawa yako tunakuitia Ndaro wewe.
Matani mengi.
Wananiita ofisini, Ndaro, huyu mwalimu alikuwa anasema hivi naunga naye. Na mtimua mpaka ananitimua. Kwa hiyo kama mtu sana matibuzi ile. Nikaona kwa hiyo ni kuongea watu wanacheka. Mbona hiki tunaweza? Ndio nikafuatilia mpaka nikaja town hivi. Ya kipindi nilikuwa bado nafundisha pale kama miezi mitatu hivi.
Nimelipwa langu nikampanga mzee bana, sasa hapa nipate shule nyingine da.
Eh.
Inabidi nikafundisha, wameniita kule.
Eh.
Kidogo yenyewe ni kubwa zaidi hata hapa, sababu nilikuwa nafundisha shule ya private.
Eh.
Wakaniambia haina noma, akaniongeza na hela fulani nikaingia town.
Mm.
Nimefika town hivi ndo mambo ya ualimu yakawa yameishia mle mle, niko njiani. Kipindi niko njiani nakuja ndo ualimu ukawa umeishia hapo. Vyeti mpaka sasa hivi sijui nimwachiaga dogo fulani hivi alikuwa navyo kitu.
Ah, na hujawahi kuvitumia kwenye chochote mpaka sasa?
Hapana, hajawahi kunisaidia chochote.
I say.
Yeah.
So Mshua baada ya kufika town, Mshua sasa alireact vipi kwamba huyu jamaa amefika town, amefika kwa nani? Amefika kwenye ghetto gani? Na anafanya issue gani?
Mzee mimi nilikuwa nampanga tu.
Mm.
Sababu nilikuwa na mara kwanza nimefika, kana niuliza vipi umefika eh?
Eh.
Umefikia wapi? Nikamwambia kuna mwanangu hapa nimefikia tu fresh tu kabisa na noma, Jumatatu naenda kuripoti shule kule.
Mm. Mm. Eh.
Hapo sina mchongo wa shule wowote ila namuelekeza tu. Jumatatu ikafika, mzee akanipigia vipi ule?
Eh.
Nikamwambia yeye nimeenda, nikamdangana kazi nimepata, nafundisha, kumbe muda huo hata mambo ya shule hakuna.
Eh.
Nafuata zangu michakato tu acheka tu.
Mm.
Harakati zikaendelea moja na mbili hivyo hivyo, ajira zikatoka za serikali sasa, sababu mzee kwanza anafundisha private.
I say. Mm. Yeah.
Akaniambia bana, ajira za serikali zimetoka sasa unaweza kaomba.
Zimetoka.
Nikamwambia okay, kwa nifuatilie mchakato inakuwaje.
Mm. Eh.
Akanitumia hadi maelekezo namna ya kuomba nini vitu vyote.
Eh. Eh.
Nikatulia siku ya kwanza, ya pili akanipiga akaniambia tayari nishaomba. Hapo sijaomba hata alivyonitumia hata sijavisoma. Nikamwambia nimeshaomba eh.
Muda huna yani. Mm.
Ikaenda baadaye ajira zikatoka.
Mm.
Kucheki hivi sijachaguliwa, nikamwambia mzee itakuwa amenitema. Ah, da, sasa basi hamna shida tutajaribu msimu ujao, kumbe sikuomba ajira yani.
Mm. Mm.
Ila baadaye alikuja akajua kama sikuomba hadi mwana ananiambia wewe mpuuzi, ulikuwa unanipanga, unakula hela yangu bure tu.
Kwa hiyo unafanya nini sasa?
Ya, kwa hiyo mitikasi za cheka tu hizi.
Mm.
Kwa unaenda kwenye mahali Yesu hivi unafuatilia fuatilia. Unajua kama kitu huoni mbele yako, unajiona kama ukifanikiwa kesho.
Mm.
Yaani ndio ilivyo.
Yeah.
Yaani mfano kama mtu akija kuomba labda kazi kwenye labda kwenye ya presenter hivi, labda niseme akija kwako hapa.
Eh, eh, eh.
Siku utakayomwambia basi kuanzia kesho wewe unakuja.
Mm.
Yeye anajiona ndo kesho ametoboa.
Mm.
Sasa ndio hiki kitu ngani mimi spirit.
Ni kweli.
Kitendo cha kujua tucheka tu iko wapi, nikajiona mimi nishatoboa hapa.
Eh. Ishaisha.
Ishaisha hiyo. Kwa hiyo siku hadi siku mitikasi moja na mbili hivyo hivyo ndo mpaka leo ya.
Mm, mm, mm. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakuogopesha wakati unatoka Dar es Salaam? Ah, no, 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 unatoka KG Kigoma kuja Dar es Salaam.
Nafikiri kitu ambacho kinanipa hofu sana ni mfano zile hela zikiisha ambazo nilikuwa nazo.
Eh. Eh.
Ndio kitu kinaniumiza kichwa hiko.
Na nitaishije?
Na cha pili nilikuwa naanza huyo mtu ambaye anasema nafikia kwake, nisipomkuta yani hiyo ni daa tayari.
Mm.
Alafu muda huo mzee wangu akaa ananipa naye beat ananiambia ile ni daa. Unajua wajuaji kichwa yani mzee wangu hajawahi kukanyaga daa, lakini ajifanya anajua daa sana yani.
Sana. Sana eh.
Yaani mzee wangu daa iko hapa na hajawahi kukanyaga. Ile ni daa. Usizani ile ni Kigoma, unanielewa vizuri wewe.
Eh.
Sasa enda kichwa kichwa tuanze kupigana simu nalialia huko.
Eh.
Na bana wewe nenda, lakini mimi ndo nishajitoa, nishakwambia ile ni daa.
Mm.
Kwa hiyo na mimi kile kitu kinanipa stress sana. Mpaka mzee anaongea hivi kuna nini? Kwa hiyo stress ya kwanza ilikuwa ni kwamba hela zikiisha itakuwaje?
Nikusisitiza hivi. Mm.
Na stress ya pili ilikuwa ni kwamba huyo mtu ambaye nategemea nipokee, nisipomkuta itakuwaje?
Mm. Itakuwa vipi eh?
Alafu ni muda huo nilikuwa nakuja na kitu kinanipa stress ni kwamba unajua daa nilikuwa najua mimi kichwa tofauti na daa niliyokuta, kumbe daa kinyonge tu yani nifanye chochote.
Mm.
Daa nilikuwa naona kichwani mimi ni ile daa, yani ukitoka tu nje vibaka hapo unajua ile.
Mm. Eh.
Yaani ukifanya hivi unajua mitikasi, yani unajua magari.
Resi nyingi eh.
Yaani ukishuka ngazi umekoswa na gari boda boda.
Eh.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakiimagine kichwani. Kwa hiyo nilikuwa na stress hiyo, yani kupotea vitu vya kawaida nilikuwa najua ile kwamba nitaweza kuukalili mji vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kumbe vitu vya kawaida.
Eh. Vitu vya kawaida.
Yeah.
Na umekuta wana Dar es Salaam wengine umeshawavuka, umeshawaacha mbali.
Yeah, yani wenyewe mimi ndo nawaelekeza namna ya kuishi Dar.
So ghetto lako sasa ulikuwa ulipofika ulikuwa unaishi wapi? Yaani ulikuwa umepanga mwenyewe au ulifikia kwa washikaji kwenye mageto yao au ilikuwaje?
Nilifikia kwa mwanangu fulani hivi, ilikuwa Kibangu.
Eh.
Yeah, ilikuwa Kibangu Riverside huko.
Eh.
Ubungo.
Eh.
Yeah, nakumbuka hilo ghetto.
Eh.
Yaani mshikaji ambaye akunipanga, yaani mshikaji ambaye nilikuwa nilifika nilikuwa nakaa naye.
Eh.
Sababu kwanza mzee alinipa hela.
Mm.
Mimi pia nilikuwa nimeshafundisha, nimelipwa mishahara yangu miezi mitatu fulani hivi, nina hela hapo.
Mm. Mm.
Sasa mwanangu nikamwambia wewe njoo tupoe wote tu hivi, mitikasi mingine ndio nikafikiria ile hela nisingeichezea kwa sababu sina issue.
Eh. Endelea. Eh.
Ikiisha kizembe nimeisha.
Maisha.
Kwa hiyo ile ghetto ya mshikaji alikuwa anaishi na mwanamke. Sio unanielewa?
Eh bana. Na ilikuwa ni ghetto moko au?
Ghetto moja anaishi na mwanamke afu nikamwambia, "Oh mwanangu njoo tu hapa noma. Huyu ni siku mbili tu anaamsha." Nikamwambia poa. Nafika pale namkuta yuko na yule mwanamke afu nikamkuta vipi tunafanyaje?
Mm.
Ah, mimi kesho tunaamsha.
Kesho, kesho kutwa, siku ya tatu, ya nne, wiki, mwezi, yani changamoto ikawa inakuja kwamba ni changamoto kwamba unalala kwenye ghetto, yani huku kwenye ghetto na mshikaji, alafu kuna mwanamke humo ndani.
Sasa mimi nalala wapi sasa hapo mwanangu nimefika? Eh. Ah. Mm.
Sawa. Changamoto ni kuamka asubuhi kuaminisha watu kama mlikuwa mmelala tu. Ndio changamoto ikawa inaniumiza mimi sana kichwa.
Eh.
Mimi kiasi namkumbusha mshikaji wangu, mbona kwanza ondoki?
Mm.
Ah, naondoka sio.
Sasa wakati huo ulikuwa unalala wapi sasa hapo? Kwenye ile ghetto moja eh?
Hilo moja. Kibishi.
Hapo mchizi uko na bebe yake amelala.
Yaani wala mimi na hapa ndio huko nageuzia kichwa huko.
Eh, bana.
Unajua ile? Umelala umepoa hivi. Hata akijigeuza hivi na unajua uko macho. Mimi nataka mfanye nini?
Unajua
Nipo macho. Mzima.
hakuna chochote unachotaka kukifanya.
Ilikuwa kama mtibuaji, yani kiasi kwamba labda tumelala hivi tuko serious kimya.
Eh.
Nikisikia tu anajigeuza naonyesha kama na mimi sijasinzia. Msije mkafanya chochote, niko macho. Kwa hiyo changamoto ilipitia hivi kama miezi mitatu fulani hivi.
Eh.
Baadaye nikaanza kutengeneza chokochoko mpaka wagombane.
Mm.
Yaani wagombane aondoke yule mwanamke kwa sababu tubaki zetu magetoni pale.
Ile ubaki magetoni.
Nilifanikiwa ile swala, waligombana, yule mwanamke akang'oka, tukabaki wawili.
Ulitengeneza mkasa gani mpaka wao kaachana?
Visa visa tu, yani unajua design kama yeye unatafuta tu visa.
Mm.
Huyu mimi naona huyu mwanamke atakuja tugombanisha tena Father House. Unajua ile mimi natafuta visa vibaya na pandikiza machuki manini mpaka nikashinda ile vita.
Eh. Eh.
Yule baadaye mtoto wa kike aliondoka.
Ile bebe ilikuja ikagundua kwamba wewe ndio ulitengeneza visanga mpaka leo.
Hakugundua hata kujua. Hajui mpaka leo. Ila mimi ndo nilisababisha kaondoka ili tubaki magetoni wanaume watupu.
Ah!
Sababu ilikuwa ni mzao. Sababu kuna muda unatoka hata nje hata pangani anajiuliza, hivi jana mlikuwa mmelala saa tumwe.
Mm.
Na wewe mwanamke ambaye analala humo humo.
Mm.
Anaona kabisa kama hawajawaelewa.
Eh.
Ya, kwa hiyo ilikuwa
Da, ilikuwa noma sana. So uka move kutoka pale mpaka kwenye ghetto lako jingine binafsi.
baadaye tukawa tumebaki ghetto ile moja tu wawili.
Eh.
Nakumbuka chanzo cha mimi yule jamaa kuhama nikaenda kwenye ghetto langu mwenyewe.
Eh.
Nakumbuka kipindi unajua tulifanya mashindano ya Cheka Tu Comedy Search, eh?
Eh.
Yale mashindano alienda, baadaye nilikuwa mtu wa tano nafikiri. Wa kwanza alikuwa Leonardo, Kafetesu kina Eliudi.
Mm. Yeah.
Nikawa mtu kama wa tano.
Eh.
Sasa mimi sikupata hata 100. Hapo hela nilizotoka nazo zangu Kigoma huko zishaishaisha pale.
Ishaisha.
Sasa hapo unaona kama mambo yanaanza kuwa magumu, unaanza kuona, unaanza kuelewa sasa story, unaanza kuambia da kugumu, unajua zile.
Eh.
Nikafikiria sasa, tukaanza kufanya production za Cheka Tu za kila wiki, unajua zile.
Yeah. Eh.
Sasa kila wiki tulikuwa tunalipwa kiasi fulani cha pesa.
Mm.
Nakumbuka show ya kwanza tumefanya weekly edition ile ya Cheka Tu.
Yeah.
Nikapewa hela yangu bana. Hapo mshikaji tushakaa kama miezi miwili mitatu hivi.
Mm.
Kwa hivyo nipe hela, nimerudi home tu siku ya kwanza sikutaka kuchelewesha.
Eh.
Tukachukua mazagazaga pale nini ya nyumbani pale, si unajua.
Eh.
Nikachukua na gesi, yani nikajaza gesi kila kitu mazagazaga nini kwamba kukava kabla sijaichezea hiyo hela.
Mm. Eh.
Unajua vile.
Eh.
Ili tuanze kuishi niendelee na harakati zangu zingine.
Eh.
Siku tu nimefanya hayo harakati yote hivyo.
Mm.
Nimetoka sasa nilikuwa mimi na wana kibao sometimes nakaa kwa mwanangu, unajua vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Nimesukuma kwa nimelala kwa wanangu, kwa mwanangu anaitwa Gangster, alikuwa anaishi Ubungo naye pale pale.
Eh.
Kesho narudi, jamaa sikaoa.
Ah!
Ndio nakwambia serious.
Kwa hiyo mwanangu kawa umempa kama ganda fulani hivi anateleza nalo.
Yaani kama nilikuwa namwandalia, yani kama nilikuwa namwandalia mazingira sasa ya kuvuta jiko. Na mshikaji kaleta mwingine kwamba vipi, mbona kama sielewi.
Eh.
Nimerudi mchana mchana mkuta yuko mwanamke mle ndani.
Mm.
Ana huyu anaondoka tu si nini. Poa, nikatulia hapa nikatoka.
Mm.
Nimerudi jioni yupo. Sasa yani kwenye kwambia tu ukweli, yani ukweli ni kwamba huyu dada mimi nilimpa mimba. Nilivyompa mimba kwao wamemtimua.
Eh.
Kwa hiyo imebidi aje sikilizia hapa one time, ila atasafia tena kwao mkoa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo siku mbili tatu hapa ngoja tumuhifadhi afu ataamsha.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema mimi siwezi kuendelea. Kwa hapo hapo nishamaliza mashindano ya Cheka Tu Comedy Search yale.
Yeah.
Jina lishaanza kwenda kwenda kidogo.
Mm. Kwa watu wanakufahamu.
Alafu huyu hata mdada aliyekuja pale ni kama ananijua. Unajua naye kwamba itakuwa unyonge, unajua.
Mm. Da, noma tena haifai.
Mimi kabidi niende kwa nikamwambia siku tatu fresh. Mimi nakuachia tu weka naye siku tatu, akishaamsha mimi nitageuka hivi.
Mm. Mm.
Nikaenda kukaa na wanangu. Mwanangu nilikuwa kama mwanangu Ganse na Laji, nilikuwa nakaa sehemu moja.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nikaenda kukaa na wanangu. Wanangu najifanya kama unajua ile unaenda kutembea kwa washikaji, unajifanya muda umekutupa mkono ukiwa kwao.
Eh. Lesi nyingi.
Muda ushaenda, mimi niangushe tu hapa. Kesho mimi nitajua ratiba zinaendeleaje.
Eh, bana.
Siku ya kwanza muda ukanitupa mkono.
Eh.
Ya pili muda umekutupa mkono tena.
Eh.
Ya tatu na unashinda pale pale. Mpaka siku kama ya tatu bado yule mtoto wa kike hajatoka.
Mm.
Unaona kama ai, siku ya nne leo ngoja nihame nikae kwa mwanangu mwingine.
Yeah. Mm.
Mwisho kwa mwana mwingine, hatimaye mpaka mwezi ukapita. Yule mtoto wa kike hajaondoka.
Nikaja kuona msee udogo anazingua.
Eh bana.
Alafu mimi sikutaka ile mambo ya maneno mengi.
Mm.
Nilichokifanya nikamwambia bana, kwa hiyo imefeli kabisa, mtu kwa oh, si nini?
Mm.
Maneno kwa mengi.
Eh.
Mimi nikasamee kila kitu mle ndani. Kila kitu nikasamee.
Mchele, mnake mchele nini?
Ai, kadumka kolia ndoo za maji nikasamee zote yani.
Da, noma sana. Kwa hiyo hapo ulikuwa kwenye wakati fulani mgumu big time yani.
Yaani wakati fulani mgumu, yani wakati ambao yani unajua nishaanza kufanya kazi naondoka.
Eh.
Watu washaanza kuniamini, unajua.
Mm.
Alafu ndo nakutana na changamoto kama hizi hapo. Unajua ndio ile stage ambayo mtu unasikia ameamua kurudi kwao.
Mm.
Kurudisha gozi kwa kipa. Ndio hiyo stage sasa ambayo nilikuwa naipitia mimi.
Bana.
Yaani mambo yanakuwa kama magumu hivi. Mara ikatokea nani, ikabidi sasa nitafute nini?
Mm.
Ghetto langu lingine binafsi.
Yes.
Ya ndo nikawa na mwanangu fulani hivi, tukapanga ghetto lingine. Hapo bado mambo hajaanza kukaa fresh kivile.
Mm.
Nikawa tupanga ghetto lingine, nikawa nakaa naye pale.
Yeah.
Tunapiga show zetu za cheka tu nini fresh, wakati zinaendelea.
Mm.
Baadaye ndo harakati ndo ikajaga ikatokea nini ya ubasi ile.
Eh, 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 eh.
Ndio ikaja nikapiga content kama si tu content yangu moja hivi ya ubasi ile.
Mm. Au basi.
Sasa nikumbukaga ile.
Naikumbuka ile.
Nikaipiga ndo ikaenda vup. Baada ya kwenda ile ndo maisha kaja yakabadilika pale.
Eh bana, ikaenda ile.
Kaenda sana. Tena kumbuka nifanye masiala. Tena kumbuka kuna nini? Kwanza kipindi kwa magetoni hivi tunakaa na mwanangu.
Eh. Eh.
Sina ramani kwamba za kupata hela kivile nini, hakuna kabisa.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kilichokuja kufanya, akanichekiki mwanangu fulani anaitwa Steve Mosi.
Eh. Mm, mm. Steve eh.
Akaniambia mwanangu, hivi kwa nini usifanye nani content za YouTube? Sasa muda huo mimi naona YouTube, yani mimi nikae sinaanza kushuti mambo ya YouTube wakati mimi naona kama ni vitu fulani ambavyo najipotezea muda.
Mm. Mm. Eh.
Akaniforce baadaye nikawa nimekubali, tukaendelea kwa napiga piga harakati, bahati nzuri YouTube yangu mimi ikaanza kulipwa.
Eh. Mm.
Nikawa nalipwa tu vipesa fulani vya kawaida kiasi kwamba hata nikishoot shoot kwa mwezi nimekosa kosa hata 700,000 fulani, unajua hapo ndo nimeanza anza bado sijapata ma audience kivile.
Unavipata. Mm.
700,000 fulani hivyo kwa mwezi.
Yeah.
Fresh, unaona kabisa hapa nalipa kodi nini vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Baadaye ndo ikaja ikatokea ile ya ubasi sasa.
Yeah.
Vup, nchi nzima kila mtu au basi au basi, ikaenda sana ile pale.
Au basi nakumbuka.
Ilivyoenda ndo nikaanza kupata deals. Nikaanza kupata ma deals manini vitu kama hivyo, ikaanza kuondoka.
Mm.
Ndo hata matangazo sometimes mwanzo labda mtu akaniambia tangazo, anakupoza 50,000 fulani unapiga hivi tangazo.
Eh. Mm.
Ila baadaye ile kwenda impression ikawa kubwa sana, followers zinapanda nini.
Eh.
Na mimi akili ikaanza kunipanda kichwani.
Eh.
Mimi nilikuwa sina manager, situmii manager wala nini.
Wewe mwenyewe tu.
Ile pesa yangu manager, nikaona kabisa kwa hapa nilipofikia nina haja ya kubadilisha bei.
Sio 50,000 tena.
Si 50,000 tena. Ya go design kama hivyo, mtu anakuja mara kwanza anakujaribu hivi.
Mm.
Ukikataa hivi anajifanya ah bana hamna. Anakuambia fresh anaondoka.
Mm. Mm.
Kesho anakurudia tena kwa sababu soko linakutaka wewe.
Eh, tunakuhitaji eh.
Ikaenda hivyo ikakubali. Nikaanza kutengeneza mavitu audience, nikafunga, nakumbuka YouTube yangu ikaenda speed zaidi.
Yeah.
Ikapanda subscriber kibao, nikaanza kupata vile kutoka kwenye 700,000 kwa mwezi.
Eh.
Napata labda 150,000, yaani 1,500,000, milioni, vitu kama hivyo.
Milioni 1.5 eh. Yeah.
Kwa hiyo maisha yakaanza kuwa fresh kidogo.
Eh.
Nimekaa kidogo kama miezi kadhaa tena, nikaja na content nyingine ya vina muda basi.
Eh. Na yenyewe ikaondoka sana.
Na yenyewe kaondoka tena. Kwa hiyo ni mtu fulani nilikuwa na upepo sana. Ikaja tena vina muda, ile tena ikaenda juu zaidi.
Mm.
Ikaniongezea tena impression.
Yeah.
Kwa hiyo jina ndo ikazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nikatoka hata kwa yule mwanangu ambaye nilikuwa nakaa naye, ikabidi nitafute nyumba yangu binafsi, tukaanza kutafuta na wasanii wengine ambao tunasapotiana kwenye kazi.
Mm. Mwenyewe.
Ndo nikawekeza zaidi kwenye mambo ya YouTube, tukatafuta makamera manini vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ndo mpaka leo ndugu yangu.
Noma sana. Sasa hivi unafanya kazi na Steve kwa maana mnatengeneza zile comedy zote zile za series na vitu kama hivyo. So makubaliano yamekaa vipi na kwa nini mmeamua kuja na huo mfumo sasa?
Mfumo wa series wanatumia comedian wengi.
Eh.
Yeah, comedian wengi na wanaigana niseme. Sababu wanaanzisha huyu, wanaiga wanafanya na wenyewe.
Mm. Eh.
Sababu wewe unajua comedian wana mchezo mmoja. Wakiona wanafanya kitu fulani hiki kinaenda sana.
Eh.
Anajaribu kama mimi nijaribu. Kumbe ndio upepo ulipo. Ila kiuhalisia ni kweli YouTube sasa hivi watu wanapenda sana vitu ambavyo ni mwendelezo.
Mm. Mm.
Mtu anapenda kwamba akikaa apoteze muda wake basi afuatilie vitu ambavyo anaona alipoishia kafanyaje. Lakini kwa upande wangu mimi ni tofauti kidogo.
Mm.
Japo na mimi series nafanyaga mara moja moja, na mimi nifanyaga series moja ikaenda baadaye nikaifinish, nikaenda kwa mchezo wa episode episode tu.
Yeah. Mm.
Na sio kwamba tunakaa chini ndo kubana kwamba labda hii sasa tuitengeneze iende hivi.
Mm.
No. Huwezi amini sisi ndio watu ambao mpaka tunakutana location hatujui tunashoot nini. Sio naelewa kitu.
Yeah.
Yaani basi tu Mungu ashatubariki akili kubwa kufikiria chap chap.
Mm.
Tunafika hadi pale, sisi kabla kuanza kushutiwa kwanza tunasali pale, tunapiga dua kidogo.
Mm.
Piga dua tukishamaliza hapo. Oh, tunaenda kushoot kwa location leo wapi? Hebu twendeni huko. Hatujui tunaenda kushoot nini. Kile tushafika location pale.
Eh.
Ndio kipindi kwenye kwa sasa tunafanyaje hapa?
Hapa tuko na nani hapa? Unaangalia angalia ideas na create chap chap tu hapo.
Mhm.
Tunaua. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni vitu fulani ambavyo yani tushakuwa wazoefu kiasi kwamba mimi naweza nikakaa tu hapa ndani nikaangalia hapa kuna nini, hapa kuna ndoo, kuna nini, kuna nini, nikatoa content hapo hapo faster na ikawa kali na ikaua.
Yeah. Mm.
Ila ukija kwenye upande wa ku jinsi gani tunapata maokoto, huwa tuna makubaliano pale, labda leo ni Jumatatu tumeenda tumeshoot content, ambaye bana, hii Steve utaipandisha wewe kwenye page yako, maokoto utakayopata ni yake, mimi sichukui hata mia.
Eh. Mm.
Hata mia. Kwa hiyo hivyo ni kwamba tunashoot labda content mbili, moja inapanda kwake, moja inapanda kwangu.
Yeah. So sasa hivi unapokea kama shingapi? Yani mtu akihitaji kufanya na wewe tangazo, yani kiwango gani ambacho una kilenki kabisa kwamba hichi ndo kiwango cha kwangu cha kuweza kulipwa kufanya matangazo?
Nafikiri matangazo hiyo huwa ni kutokana na business unayoenda kuifanya. Ya, siwezi kusema labda nafanya biashara kiasi, yani nafanya kwa matangazo kiasi fulani.
Uka specify.
Ya, kwa sababu kuna watu ambao mtu anaweza kaona, "Ih, mbona hivi?
Mm. Mm.
Mbona yani anasema labda mimi bana ukinipa milioni 3 tu na kufanyia tangazo."
Mm.
Kumbe kuna mtu alikuwa anaweza kupa milioni 5. Si ushanipata?
Eh.
Kwa hiyo hao yanatokana na mtu unayefanya naye kazi.
Mm.
Mtu anayeuza uji siwezi kumpa bei sana wewe John Jackson. Si ushanipata?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hata mimi mtu akinifuata bana, inabidi tufanye business fulani.
Yeah.
Nitakuuliza business gani? Nitaiangalia kwanza. Mimi nikipitia tu hivi mimi si mzoefu, nikishapita tunajua huyu kiasi chake ni hivi.
Eh.
Avuki hapa. Na yeah, kwa hiyo ni kutokana na business ambayo unaifanya.
Mm. Mm. Kwa hiyo unampima mtu kwa kumwangalia tu kwanza, unajua huyu.
Yeah, yani hata kampuni huwa nazilinganisha. Naona hii kampuni nataka tufanye kazi.
Mm.
Naona kabisa hii tunachezea humu. Hii ni sababu najua kabisa kuna sehemu ambayo unaweza ukaifanyia tangazo ukaipa impact zaidi.
Eh. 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 Yes.
Na kuna kitu ambacho unaona kabisa da, huyu ni basi tu anatamani mimi nitangaze kitu chake, lakini sidhani kama kuna impact hiyo.
Eh.
Yeah, kuna kampuni unaona kabisa hii kampuni nikishika kitu chake nikakiongelea nimeipa impact kubwa sana hii.
Mm. Mm.
Lakini kuna hiki ya hii sawa nitaipa impact lakini watu wataipuuza fulani. Unajua ile?
Oh, yeah.
Ya, kwa hiyo gharama zinazo tofauti.
Mm. Da, noma sana hiyo, hiyo nimeipenda. So sasa hivi kwenye industry yenu ya comedy kuna kitu gani ambacho unakiona labda kimeongezeka au kimepungua kwenye ubunifu?
Kwenye
Ukiangalia yani unaona industry yenu inapewa heshima hiyo yani inayostahili labda na mamlaka husika.
okay. Nafikiri kwa sasa hivi
Mm.
industry ya comedy ni kubwa sana kufikiri, yani ni tofauti na zamani.
Mm.
Kwa sababu ukija kuangalia sasa hivi kila kitu ambacho kinaendeshwa kwenye nchi yetu kinahitaji content creating.
Yes.
Na asilimia kubwa watu wengi sasa hivi content wanazo create lazima ziwe kwenye mfumo wa ucheshi.
Ne, kabisa.
Yeah, haijalishi mpaka nyimbo. Kuna sasa hivi kuna watu hadi wanakuimbia nyimbo kwa mfumo wa kuchekesha. Kikubwa tu watu wa enjoy wa kusikiza ile nyimbo.
Akina nani?
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa comedy ipo kwenye engo fulani, lakini haipewi heshima hiyo kulingana na ukubwa wake.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona kabisa wasanii wa music sasa hivi wanajitahidi kutumia ucheshi fulani kwenye kuandika ngoma zao ili kutia vionjo fulani watu wa enjoy kusikiliza ile nyimbo.
Eh. Mm. Yeah.
Lakini haipewi ukubwa huo comedy kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona kabisa mtu anapenda content, anawapenda watu watengeneza content, lakini hiyo content haipi ukubwa huo.
Mm. Mm. Eh.
Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Hata kwenye namna watu wanavyohitaji kufanya kazi na wewe, wanavyoku approach, unaona kabisa ni mtu anachukulia kitu cha kawaida, yani unasikia bana, nitakuwa na event yangu hapa, sasa nitaka kidogo uje, yani upite pite tu uchekeshe kwa tutafanya kwa shilingi ngapi hapo?
Yeah. Mm. Eh.
Bana hapo kama dakika ngapi? Bana dakika 5.
Mm.
Kwa basi mimi utanipata milioni 1.5 hapo. Wewe yani
Yaani mtu anashtuka yani.
shangaa hii mtoto mwewe, yani anakuona kama hebu acha masiala.
Yaani milioni 1,500,000 kuchekesha tu.
Hebu yani unasikia, yani utaongea ongea tu pale kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi kumwambia ongea tu watu wacheke haiwezekani.
Eh. Eh.
Ila ya mtu anaona kama yani kwamba ni kitu cha kawaida kwamba inakuwaje hivyo, yani mtu anaona kama kitu kigumu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku akimwita msanii wa music hata yani hiyo hela atakimtajia anaona kawaida na normal kabisa yani.
Eh. Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona ni tasnia ambayo watu wanatamani kuitumia sana, lakini bado haipewi ukubwa huo.
Yeah.
Na ila kwa sisi ambao tupo kwenye tasnia sasa hivi nakuhakikishia inaenda, kwa sababu hizo hela ambazo walikuwa wanagoma kuzitoa sasa hivi wanazitoa, kwa sababu mwisho wa siku ukikataa kutoa utazunguka, ipo siku utahitaji tu, utarudi utaitoa.
Mm. Yes. Eh. Kabisa. Mm.
Sema changamoto kwa comedian wengine hawa, niseme labda kwenye tasnia labda new generation hawa, Comedian tunaolipwa hela nyingi tupo wachache
Eh. Mm. Okay, so sasa hivi mwanangu una ball nini kinyamwezi fresh kabisa, au sio bana? Ubaridi mwingi, crown nini, unyamwezi tu, au sio bana?
kabisa.
Safi. Katika vitu vyote hivyo ambavyo uko navyo sasa hivi, ni kitu gani ambacho uko proud nacho zaidi yani? Unasema bana, hii ndio kitu changu ambacho niko proud nacho kinoma yani, katika kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki.
Nafikiri gari ndugu yangu. Gari sababu halipatikani kizembe. Vingine vyote vinapatikana. Vinapatikana vingine.
Lakini
Ila gari mzee, ya niko proud nao sana. Yaani ni kitu ambacho unajua kuna vitu ambavyo unaviwaza kichwani afu ukavipata, unaona kabisa lazima uwe proud kwa sababu kuna situation ilikuwa unajua kuna situation mimi nilikuwa nifika da hivi.
yeah.
Unapanda daladala hivi, unatembea unaona the way watu wanavyogombania daladala, unajua ile. Unaona watu wamebanana nini, unawaza hivi ningekuwa na gari langu hapo, unajua hivyo nilikuwa na imagine sana yani.
Yeah.
Hasa kuna muda fulani jina likaanza kama kwenda fulani.
Yeah.
Alafu muda huo bado hatuna usafiri.
Bwana.
Yeah, alafu hapa bado hela hazijaanza kuwa kivile. Kwa hiyo unapiga mahesabu hapa nakuaje? Kuna muda unavaa zako tu kofia, unavaa zako mask, unatulia hivi. Backbench kabisa, siti ya nyuma kabisa kule. Sasa kuna kitu inabona unajificha hivyo, ile unakaa hivi. Alafu ashangaa mwana uliyekaa naye bwana amekujua. Ah, si Ndaro wewe. Ah, noma.
Au mtu ambaye ameshikilia na ndi bomba anakuwa anakupiga jicho kwa kuangalia tu.
Unayumba. Na mtu akikujua lazima utajua tu. Lazima utajua. Yaani kwa namna anakuangalia. Yuko kwenye bomba hivi anakuangalia tu hivi.
Yeah, no. Hapo anakupiga jicho hivi da.
Alafu na wajinga wengine wanatoaga na simu, anaingia kwenye account hivi. Ukiwa unaona angalia hivi. Muda huo anayumba na bomba lake tu hivi. Sasa mwanangu nakukubaliki sana. Ongea kwa sauti na watu wengine wanasikia. Unaona ni wewe.
Ah, noma sana.
Unauaga sana pale. Kuna wewe na nani yule? Noma sana. Kwa hiyo kitu kana inanifanya niwaze sana.
Oya, noma sana.
Mimi nilikuwa nawaza sana gari kabla kitu chochote. Yeah, mimi nilikuwa nawaza gari sana. Kwa hiyo nilipopata niko nao proud sana.
Yeah. So najua upo kwenye mjengo mkali nini, unaishi Kinyamwezi. Vitu gani ambavyo washikaji zako walikuwa wanataka kuja ghetto, yani lazima wavizingatie ni kabla ya yote, kabla ya kuingia yani ndichi. Lazima kwanza uzingatie.
Yaani
Kwa bana, sio tu unakuja maskani hivi hivi, a zipo kodi maalum ambazo inabidi mwanao azifuate. Ndio achome ndichi.
Sasa wanakujaga tu. Mimi si wa limit. Sababu ukianza kumlimit mtu mwisho siku na yeye kwenye kwenda kwake atakulimit pia. Kwa mimi nawaachaga tu njoo fresh. Tena mimi kama nani? Washikaji wangu wa karibu hivi. Wengi mpaka wengine wanafungua kabisa.
Za magetoni? Acha ba.
Kabisa kwa muda oh mimi naingia home kule poa haina noma. Na namkuta nyumbani tu fresh.
Noma sana. Unatembelea kwenye mijengo mingi sana ya mastaa. Unaenda wapi? Unaenda kwa huyu, unaenda kwa Badi, kwa nani na nani. Yupi ni star ambaye ana yani maisha yake ushaingia maskani kwako ukasema da, huyu jamaa Mnyamwezi. Alafu na mwingine ukafika ukaona basi tu tutafanyaje sasa?
Ndio basi. Nafikiri master wengi at least kidogo kitu ambacho wanazingatiaga sana kwenye.
Mijengo.
Yeah, ila ukisema kwamba nianze kutaja ni sehemu gani nilienda nikasema basi tu Mungu ampiganie. Hapo tutakuwa unanichonganisha ndugu yangu, utasema Ndaro nisikanyage hapa tena. Yule mjinga aenda kututangaza yule. Ila kiuhalisia wamejipanga kwa vizuri. Wamejipanga kwa vizuri. Ila sema ambao mimi napenda kwenda sana, ambao naonaga unyama sana kwa Mario.
Yeah.
Yeah, kwa sababu yani nishazoea kwamba nikifika pale Mario upo haupo mimi ni kwangu. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo yani unajua nimeizoea nyumba sana. Kwa hiyo watu wakiniambia ni mjengo gani ambao unapenda sana kwenda, nitakwambia kwa Mario.
Pictures of PlayStations nini?
Yeah, vitu kama hivyo. Wazee wanaenda wapige mpaka asubuhi.
Yeah.
Unyama sana kwa Mario, kwa Baba Levo. Wote noma sana.
Oh yeah, safi. Cha mwisho ambacho tunataka tuzungumzie tu kuhusiana na wasanii ambao labda ni wanachipukia na wenyewe wanatamani, wako magetoni sasa hivi, wanatamani kuweza kufahamu yani vitu gani ambavyo Ndaro atawaambia yani vinaweza vikawa motivate kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zao.
Labda mimi cha kuambia na ndio kitu ambacho mimi nafikiri ndio kilinifanya mpaka leo niko hapa. Kitu kikubwa kwenye kufanya sanaa, usiamini sana kwenye kubebwa. Sio ninachomaanisha? Yaani ninachomaanisha ni kwamba mfano kama mimi binafsi nilipofika town nilimfuataga, nilimwambiaga nani Joel Master kwamba mwanangu hivi na idea fulani hivi tu shoot hapa, akaniambia mwanangu sasa hapa mwanangu unajua kama nikataa hivi.
Yeah.
Ya baadaye nichekecha kichwa nikaelewa, nikagundua ukiwa underground sawa, bado hujajipata, ukashuti na star,
Mm. Mm. Mm.
watu watamwangalia star, si unanielewa?
Mm. Yes.
Watamwangalia star, wewe utaonekana ni moja kati ya mtu ule support ile content ya yule star bila kujali kwamba wewe ulikuwa unatafuta mgongo wa yule, si unanielewa kitu?
Mm. Mm. Yeah. Ndio. Nakuelewa.
Na mtu hawezi kupa power hiyo, lakini ukijipambania mwenyewe kama underground, watu wakakupokea wewe kama wewe, watu watakupa attention kubwa zaidi kuliko na ungebebwa na mtu mwingine, si ushanielewa?
Mm. Yeah. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Bora ujipambanie mwenyewe kwa kitu chako.
Eh.
Mimi namna ya kusupport niseme tu jamani, fulani ana kitu chake huwa anaua sana, kuliko kusema kwamba njoo ushuti kwenye clip yangu mimi.
Anaua. Mm.
Wasanii wa comedian wengi sana ambao bado wako magetoni wana uvivu huo kwamba da, yaani nataka hata ni tag hata moja, kutag sasa hivi haina nguvu hivyo.
Eh. Eh. Mm.
Yaani mtu anachohitaji ni wewe kama wewe.
Unafanya nini?
Ya unafanya nini? Yaani ni kuona wewe, sababu mimi kuna watu wengi ambao nafanya nao kazi na labda nawapa script nini vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini mtu atazingatia, ukizingatia comment zote, unaweza comment labda 500.
Mm.
Watu ila Ndaro huwa mjinga sana. Msemi yule.
Mm.
Wewe Ndaro huwa mjinga sana.
Yeah.
Watu wananijua mimi kwenye page yangu.
Mm.
Kwa hiyo wewe watakuchukua kama ni part ya kusupport ile content yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye engo fulani, tafuta kitu chako binafsi.
Mm. Mm.
Fanya watu wakusupport kwenye kitu chako.
Yeah.
Usitaki kusapotiwa kwenye kitu cha huyo huyo mtu ambaye unamwona. Kwa hiyo ili uweze, sasa hivi platforms ziko nyingi, kuna TikTok, kuna ma Instagram, nini vitu kibao.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kijana usipende kulaumu sana.
Yeah.
Kitendo, yani chanzo cha kulaumu ndio chanzo cha kushindwa. Unapoanza bwana beba na nyewe kwenyewe bana. Hapo tayari umeanza kushindwa.
Mm.
Kwa hiyo naambia tu vijana tusikate tamaa, pambana.
Yeah.
Ukikutana na obstacles zozote ndio zikupe nguvu ya kupambana ufike sehemu unayohitaji.
Yeah. Yeah.
Sisi wote tumetokea huko huko.
Ni kweli.
Of course mimi mzee wangu mpaka napambana fikia hii stage.
Mm. Yeah.
Alikuwa hajui hustle ninazozipitia. Mimi sijai kulalamika sehemu yoyote kwa sababu mimi nilivyoondoka nyumbani nilidanganya kuja kufundisha. Na of course mimi hamna kitu kile kinaniuma kama napitia wakati mgumu da, afu mimi mzee wangu yuko vizuri.
Mm.
Sababu mimi, yani mimi watu wa Kigoma, ndio kwamba mimi Kigoma mtaani kwa star kwa sababu mimi mzee wangu ni star hapa. Yani anajulikana pale.
Yeah.
Yeah, yani sisi tulikuwa ni watoto fulani ambao hatugusi. Unajua kwamba mtoto wa Amoni, mzee wangu anaitwa Amoni.
Mm. Makontaa watoto fulani Mm. Eh.
Mtoto wa Amoni. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma mimi nahangaika town hivi. Alafu mimi najua mzee wangu yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Na mimi kumwambia mzee kwamba ni hivi na Nisa ataniambia nirudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naficha. Kwa hiyo namna pekee ya kufanikiwa ni kupitia changamoto. Na namna ya kujua namna kutafuta changamoto lazima upitie changamoto.
Eh.
Kwa hiyo unapopitia obstacle ndo njia ya kwenda kufanikiwa.
Eh. Eh.
Yeah.
So wapi ni comedians ambao sasa hivi unawaangalia unasema hawatafika mbali?
Hawatafika mbali.
Watafika mbali.
Kwamba watafika mbali.
Eh. Ambao ukiwaangalia unasema jamaa wako vizuri, yani wanafanya kitu fresh.
Kwenye generation yetu wapo wengi sana, wapo wengi sana.
Generation yenu. Eh.
Kuna kama kina TX Dula, Leonardo, ni watu wanafanya vitu vizuri sana.
Mm. Eh.
Kuna nani Steve Mweusi.
Mm.
Yaani unaona kabisa ni watu ambao wanafanya vitu ambavyo vina make sense, mtu anabadilika badilika. Unajua tasnia yetu watu wengine wanapofeli wanaamini sana kwenye nina kitu kangu hapa watu ndio wamenipokea nako wanakaja.
Yeah. Ndio hiyo hiyo.
Yaani ndio wako wako, yani kwamba nitaishi mwani huyo humo. Kwa hiyo lazima kama comedian uwe creativity kwa sababu mimi of course na uelewa kidogo na kitu ninachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu mimi kimwangalia na huyu ana kitu, huyu anajua sana. Anajua namna ku twist, namna ku change kulingana na mazingira, vitu kama hivyo.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo kuna baadhi ya comedian wengi sana. Kuna wengine mimi nikiangalia naona sasa huyu tunampa Christmas moja, hatutamuona tena.
Baada ya hapo anapotea.
Kabisa. Mwisho siku ataanza kulaumu watu hawamsupport, kumbe ni yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya new generation wako creative sana.
Eh. Eh.
Yeah, wako creative sana.
Nakubali mwanangu. Hivi katika DMs nini ambazo zinaingia, najua sasa hivi DMs kama zote nini. Au sio? Za bebes na vitu kama hivi ambao ni DM ambao ushaingia ukasema dai sasa huyu noma sana.
Yaani DM ya yoyote hata
Yoyote tu ukasema dai hii kiboko hii.
nikisema zipo nyingi, yani DM gani unazungumzia za business au nini?
Ah, hata tunazungumza za bebes.
Ah.
Eh.
Ah, sasa kwamba hii DM kiboko kivipi yani?
Hayo hujanielewa? Yaani ukaangalia labda ni ile approach yake, yani kuja kwako kukucheki.
Eh.
Ukasema dai hii noma.
No. Of course DMs zingine zinapokujaga zinakuja kama kimfumo wa business.
Mm.
Mwisho wa siku hiyo business hiyo.
Huyo.
Unakuja kugundua tu huyu hapa alikuwa anatafuta mazingira tu ya ukaribu ya, ila siwezi kusema ni DM fulani na DM fulani, ila asilimia kubwa ya mtu akitaka kuapproach ajifanye.
Eh. Mm.
Unajua kila mtu anajua kwa sababu ni msanii anahitaji mambo ya business, ndio mtaenda naye pamoja.
Eh, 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 eh.
Kuna baadhi ya DM ukizengana na kwa mtu akija business, bana sisi tuna kampuni yetu, kwenye kikao chetu tumekaa tukaona tukuchague wewe.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani tungepata namba yako tukazungumza. Unampa namba, Rrr, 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 business uione. Unaona mwisho siku.
Anapotea mitini.
Yeah, no, sio kupotea mitini. Zinakuja habari zingine, story ndio maana mnakuwa washikaji tu wana.
Ah, okay.
Kwa unajua huyu alitaka tu wana.
Shughuli inaishia hapo. Eh.
Kwa vitu kama hivyo.
Nakubali mwanangu Ndaro. Thanks so much for your time, my brother.
Yeah, no.
Wewe unafanya poa sana mwanangu. Sisi tunaenda kukusupport kama hivi Kinyamwezi. Nashukuru pia umekuja ghetto leo.
Yeah, kabisa.
Au sio bana?
Nakubali.
So big shout out sana kwa wanetu Tutume. Tutume bana ni kampuni ya usafirishaji wa mizigo, au sio bana? Kama unataka kuagiza jambo lako lolote, mzigo wako wote, sehemu yoyote, unacheki Tutume, unawatuma kwa ajili ya mzigo wako kuweza kuupata within 24 hours, unaupata ukiwa fresh kabisa, au sio bana? Lakini pia big shout out kwa mwanangu Paul Sneaker, mwanangu Ndaro, sijui ni ipi ni raba gani kali ambayo ukiangalia na inakukumbusha historia fulani hivi kwenye maisha yako, au kila kitu unachokiona hapo kina unyamwezi tu?
Ah, ni kitu ambacho kinanikumbusha historia fulani.
Ndio ukiangalia hapo hapo unasema mwanangu we, hichi kiatu bana, hichi kinanikumbusha story moja mbili tatu.
Hiki hapa hiki.
Kiko
Unakiona hiki? Hiki ndio kinanikumbusha mbali sana.
Hebu tupe moment kidogo. Ilikuwaje?
Ah, hiki.
Nike hiyo.
Yaani nakumbuka mara mwisho kwenye finali ya comedy Cheka Tu Comedy Search ndio nivaa kiatu kama hiki hapa hiki.
Eh. Eh.
Nimevaa kiatu kama hiki hapa, kumbe ndio ulikuwa mkosi wangu. Nikadondokea namba 5.
Lakini sasa hivi unafanya fresh mwanangu, una shine.
Yeah, unyama.
Yeah, so hivyo viatu vikali kama hivyo vinapatikana Paul Sneaker, au sio bana? Ukivaa hivyo pengine utakuwa wa kwanza bana kwenye chochote ambacho unakifanya, au sio? Shout out to Paul Sneaker and everybody ambaye ameitazama Ghetto today.
Yeah.
Mimi naitwa Msanuaji John Jackson Ndoro. Peace my brother.
Pamoja.
Mageto, pindi flani la ghetto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto, la ghetto, pindi flani ma.